Siaka ni kusikiza ground. Hapa Gilgil, hapa Gilgil, munasemaje? Munasemaje? Gilgil munasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, mtu ya kutenga, mtu ya Vision 2060. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Gilgil, watu ya Gilgil, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani amepora mali ya Wakenya? Nani adui ya Mlima Kenya? Nani amesaidia Susan Kihika kupora Nakuru? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu ya Gilgil wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Mimi naomba hii mabango muweke chini tafadhali. Na wewe umetuma mabango hapa, kama uweki chini sitakupatia nafasi kuongea. Nikiona picha yako, picha yako iongee, hutaongea hapa, si ndio? Iko haja gani ya kuleta picha na wewe uko hapa? Picha uleta saa ile wewe hakuna, lakini kama uko, iko haja ya picha? Si uko wewe live live? Wewe unasikia wewe PM, wewe mtu ya PM, weka hiyo kitu chini. Wewe weka hiyo, wewe weka hiyo kitu chini. Wewe tutakusaidia, sawa? Hawa familia ya nani? Ya Kagere, si ndio? Haya, nimeona nitakusaidia. Thank you. I'll help you. Sawa. Gilgil oye! Mumeamua tusaidiane kufukuza Kasongo. Huyu Kasongo amekwama. Juzi nimeita taarifa, nimeangalia mambo ya Kasongo ya mwaka 4, vile ametudanganya, vile ameharibu masomo, ameharibu kila kitu, ameua watoto, ameiba kila kitu. Sasa analia, kuliko ajibu mimi, anajificha kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe Kasongo. Ile mtu utapambana naye kwa debe ni Riggy G mwenyewe mwaka ujao. Harambee! Kwa hivyo wewe Kasongo, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu. Alikuachia nchi imesimama, alikuachia nchi iko na usalama, umeharibu, umeleta goons, wameharibu Kenya. Alikuachia nchi Linda Mama ilikuwa inafanya kazi, umeharibu. Alikuachia nchi ambaye masomo yanaendelea, umeharibu. Sasa vile Riggy G amekuhangaisha, unataka kujificha kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta is not your competitor. President Uhuru Kenyatta is not a candidate in the next election. Ile mtu atakuhangaisha Kasongo na akupeleke nyumbani ni Riggy G mwenyewe ambaye yako hapa. Nimemsukuma, analia kama imeshikwa na mtego. Wewe wacha kuharibu mkutano hiyo, kutoroka toroka hiyo. Iko vijana kila wakati nikiwa hapa wanajifanya ati iko shida ndio watu watoke kwa mkutano, na hiyo ni ujinga ambaye haitakikani hapa katika Gilgil. Harambee! Hiyo vijana wanatumangwa na huyu gavana Bonoko anaitwa Susan Kihika.
Na Susan Kihika.